Ee Bwana, mafumbo tuliyopokea yawe dawa ya mbinguni, ili yatutakase na maovu ya mioyo yetu na kututhibitisha katika ulinzi wako wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Ee Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, kwa wema wasikilize watu wako wanaokulilia. Kwa maombezi ya Maria Bikira Mtakatifu asiye na dhambi, mzazi wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na watakatifu Petro na Paulo mtume wako, na watakatifu wote, sikilize kwa wema sala tunazokutolea kwa ajili ya wakosefu na kwa ajili ya usalama na uhuru wa kanisa takatifu. Nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu tunaposhindana na yule mwovu Shetani. Kwa maombezi yako Mungu atukinge kila wakati, tusidanganyike kwa hila au uongo, kama ulivyowashinda malaika wabaya hapo zamani. Kwa uwezo wa Mungu tumshinde shetani na pepo wabaya wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Naomba haya kwa njia ya Kristo. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi. Salamu Maria.
Ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
kama mwanzo na sasa na siku zote.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, kutuokoa katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tujapo hatarini. Bikira mtukufu mwenye baraka.
Bikira Maria Malkia wa Amani, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa kanisa letu, watakatifu wote wa Mungu, roho za marehemu wetu warani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.